Wanahabari Isiolo wapokea mafunzo kuhusu mpango wa usawa kuhusiana na kuripoti mbinu bora za katika sekta ya afya pamoja na changamoto zilizopo katika sekta hiyo. Takriban wanahabari 20 hapa gatuzi la Isiolo wamepokea mafunzo ambayo yameandaliwa na muungano wa wanahabari wanawake, yani Association of Media Women in Kenya, Amwik, shirika la USAID, Transparency International pamoja na baraza la madhehebu mbalimbali ya dini, yani Interfaith, kuhusiana na mpango wa usawa jinsi ya kuripoti changamoto na mbinu bora katika sekta ya afya katika gatuzi hili. Akizungumza na meza ya runinga ya Waso baada ya mafunzo hayo, Bi Lonah Sempele ambaye ni mshirikishi wa mpango wa usawa shirika la USAID amesema kwamba lengo la warsha hiyo ni kutambulisha mpango huo kwa wanahabari na kupata maoni yao kuhusiana na hatua ambazo zinaweza kuboresha sekta ya afya na pia kukabili changamoto za kuripoti kuhusiana na sekta hiyo.
So today we were having a training, inception, beginning our journey with journalists here in the county. We had about 20 journalists here in Isiolo, where we were able to meet together, introduce the Usawa program, and just hear from them what some of the challenges are, some of the learning experiences are in the Isiolo County from them as journalists. It was very, very fruitful. We got to create a good rapport with the journalists here. They are very willing, they made time. They were able to share with us that sometimes it is difficult for them to cover grassroots stories because of challenges to do with socioeconomic challenges, especially as freelance journalists, as volunteers in the media sector. They are trained, but they are not plugged into a particular media house. So getting the facilitation to actually reach the rural areas and cover very important salient issues to do with the health sector is difficult for them despite all their skills. And so they were requesting a way that even the county could be able, in order to get wider coverage in terms of the Isiolo County, to use these journalists to actually go to the rural areas and cover health projects, health initiatives as independent journalists, as freelance journalists who will still write objectively about what it is that they will see in the county. So that sort of support and collaboration is one thing that they're looking for from the health sector representatives here in Isiolo County.
Aidha, Bi Marceline Nyambala ambaye ni mshauri wa jinsia na pia mwanahabari gwiji amesema kwamba pana haja ya wanahabari kupata ufadhili wa kuchambua masuala muhimu katika sekta ya afya na pia kuziba mianya iliyopo ikiwa mojawapo ya kuboresha sekta ya afya, bila kusahau changamoto wakati wa kuandaa ripoti kuhusiana na sekta hiyo katika gatuzi hili.
There are areas in health that are not adequately being addressed that journalists need to address, and some of these issues can be picked up in subsequent budget processes, so these services can be made available. And like I said today, one of the areas we realized the county does not have enough oncologists. There is no hospice, there is no palliative care. There are also many other areas, many other forms of treatment. There are very many issues in our country that need to be highlighted. Wastage, fraud. So we need journalists to go out there and investigate. Otherwise, based on if you talk to communities and you talk to people and how health is affecting them, we'll be able to see which are these areas that we need to highlight so that the county can allocate budgets so that those areas can be improved.
Hata hivyo, Waweru Wairimu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanahabari hapa Isiolo amesifia mafunzo hayo kwamba imeangaza mawazo ya wanahabari kuhusiana na kuripoti kuhusiana na sekta ya afya na changamoto inazokabili sekta hiyo. Vile vile, Bwana Waweru ametoa wito kwa Gavana Abdi Ibrahim Guyo kuboresha zaidi sekta ya afya ili wakazi wapate huduma bora ya afya na hali ya juu.
We will continue doing what is for the public good.
We are not fighting anyone. We are not against our county. We want to see a thriving and successful county. That is why part of the component of this Usawa program is working on stories on best practices in the health sector, and that is something we will also highlight, as well as fraud, abuse, and waste. So those are things that we are going to work on. And I challenge our county and our governor, Honorable Abdi Ibrahim Hassan Guyo, to also improve the health sector. We want to assure him if there's something he's going to introduce that can be replicated elsewhere, we are going to give it the best coverage ever. And when we feel there are some shortcomings in one department or another, we are going to highlight it because we want to see a better Isiolo where people can access quality healthcare services, a place where our people are not exploited, and a place where our people are also free to share their views about how they feel services are being offered.
Warsha hiyo imewaleta pamoja wanahabari kutoka vituo mbalimbali vya redio, wanahabari huru, wale wanahabari wachapishaji mitandaoni na wanahabari katika serikali ya kaunti ya Isiolo. Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.